Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaambie kwamba ni namna gani au unatakiwa uoe mwanamke wa aina gani. Sasa leo nataka nikupe tu mambo machache ambayo yanaweza kusababisha wewe yakakuongoza kwamba ukitaka kuoa unatakiwa uoe mwanamke wa aina gani. Ni hivi, oa mwanamke ambaye unaweza kusali naye, na sio kwa sababu tu anajua kufanya mapenzi vizuri. Maombi hufungua vifungo vingi kuliko mapenzi kufungua miguu. Mwanamume bora kamwe hapimwi kwa idadi ya wanawake alionao au aliyotembea nao, bali kwa idadi ya wanawake aliyowaambia mimi ni mume wa mtu au ninaye mtu tayari. Kuna aina ya wanawake unatakiwa kuwaepuka katika maisha yako kabisa, kwa gharama yoyote ile. Wanawake wanaozani uzuri wao ndio ubora zaidi kuliko tabia zao. Pia kila mwanamke anavutia akivaa nguo fupi, anavyoonyesha maungo yake ya wazi. Ila kama utakuta mwanamke amevaa nguo ndefu au kustiri mwili wake na bado anavutia, huyu ni dhahabu. Atathamini mali za mumewe, usimuache, ndiye mke bora kwako. Kamwe usimpe mwanamke mimba ya mtoto kabla hujampa mimba ya malengo ya kuyatimiza. Tafuta mwanamke ambaye atakupa challenge ya maisha na kuongeza uwezo wako wa kufikiri, na sio mwanamke wa kila kitu ndiyo mzee. Wanawake wakamilifu kwa kawaida hawapatikani popote pale duniani. Huwezi kupata mwanamke mkamilifu yule unayemtaka wewe, ila wanawake bora wapo kila mahali. Mwanamke anaweza kukusaliti, ila Mungu hawezi kukusaliti. Hivyo basi, kabla hujapata mwanamke, mpate Mungu kwanza. Kuna raha sana kuwa ndani ya Mungu, asikwambie mtu, na wala usifikirie kwamba kumwabudu Mungu ni kosa. Wewe kwanza mkabidhi Mungu maisha yako. Mkabidhi Mungu mambo yako yote. Mkabidhi Mungu kila jambo la utakalolifanya kwenye maisha yako. Kama unajijua umefikisha miaka 25 na kuendelea, epuka mambo ya kivulana au kisichana. Kuvaa suruali katikati ya makalio, kuvaa heleni, kubadili badili wanawake. Kama unachambua mitumba, hii haifai na wala haitakujengea misingi imara katika maisha yako. Usitumie kichwa chako kunyoa kiduku tu, ila pia tumia kichwa chako kuwaza mambo yenye tija, ikiwemo kutafuta pesa na kuongeza hazina ya maarifa katika maisha yako. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja kuhusu wanawake. Wewe najua unataka kuoa, lakini leo nataka nikwambie swala moja kuhusu wanawake. Wanawake ni viumbe wa aina gani? Mwanamke anapokasirika zaidi ya nusu saa, mambo anayoyaongea yanakuwa hayajamaanisha. Wakati mgumu kabisa kwa mwanamke ni pale anapokuwa mbali na mwanaume anayempenda kwa dhati, au anapogundua kuwa mumewe ana mahusiano na mwanamke mwingine. Huyu ndiyo mwanamke. Mwanamke sio kama tangazo la Omo. Usipomfurahisha na kumtunza, wengine wataifanya hiyo kazi badala yako. Watamfurahisha na pia watamtunza. Inamchukua muda mwanamke kumwamini mwanaume, na akikuamini ni ngumu kumbadilisha, lakini ukijichanganya, sahau kabisa kama atakuamini tena katika maisha yako. Huyo ndiye mwanamke. Mwanamke ni shule ambayo huwezi kuhitimu kwake. Huwezi kusema kwamba nimemzoea mwanamke, huwezi kusema kwamba mimi nishai kuoa au nishai kukaa na wanawake wengi. Hapana, hiyo ni shule ambayo huwezi kuhitimu kamwe mpaka unaingia kaburini. Cheti unachopewa unapomuoa mwanamke sio leseni ya udereva, bali ni kama kibali cha mwanafunzi sasa kuingia darasani. Anaweza kuwa mchungu sana hivi, lakini baadaye akawa malaika mtamu. Itategemea namna atakavyoishi na wewe katika maisha yake. Ni ngumu mwanamke kusahau vitu, anakumbuka zaidi ya yale uliyomuumiza zaidi. Hivyo epuka kumuumiza mara kwa mara. Ukifanya hivyo, vitu hivyo kwake huwa havifutiki kamwe. Mwanamke anaweza kuwa msiri sana muda mwingi anapokukwaza, na jambo analoenda kwa mtu wake wa karibu mara nyingi huwa analia. Huyo ndio mwanamke.
Anaweza kuwa msiri sana. Muda mwingi anapokwazwa na jambo, anaenda kwa mtu wake wa karibu, analia. Wanawake wote wanapenda kuombwa. Mara nyingi wanaume wanalisahau hili. Mwanaume mjue mwanamke anapenda kuombwa mara nyingi. Wanawake wote wana tabia ya kipekee kama chumvi. Unaweza usitambue uwepo wake, lakini akikosekana vitu vyote vinakosa ladha. Huyu ndiye mwanamke. Mwanamke ni chachu katika maisha yako ya ndoa, ni chachu katika maisha yako ya kawaida. Ukikosa mwanamke ni sawasawa kama vile unajihisi una mapungufu katika maisha yako, au chakula kilichokosa chumvi, na maisha yako yanaonekana hayana ladha kwa sababu hauna mwanamke. Mwanamke akikupenda kwa dhati anaweza kufanya chochote anachotaka afanye, madamu tu kinakufurahisha. Hivyo usimlazimishe kukupenda. Mwanamke hataki kulazimishwa kukupenda, ila akikupenda yupo lazi kufanya chochote kile, ili mradi tu aone kwamba wewe unampenda. Mkeo anakupenda kwa dhati, hata kukuomba pesa ataona aibu, na hasa kama anakupenda hawezi kuvumilia matumizi yako mabovu ya pesa. Hayo ni miongoni mwa mambo yanayofanywa na wanawake kuwa viumbe maalum kabisa katika maisha haya. Huyo ni mwanamke. Kwa hiyo mtambue kwamba mwanamke nini anachokitaka, na unapoishi na mwanamke lazima ujue mwanamke yupoje. Mwanamke anakupenda kwa dhati, hata kukuomba pesa hawezi kukuomba. Huyo ni mwanamke anayekupenda. Kwanza ataona aibu kukuomba wewe hela. Huyo ndio mwanamke. Na akikupenda hawezi kuvumilia matumizi yako ya pesa. Yaani kivipi sasa? Kwa mfano wewe una matumizi nje na utaratibu aliofikiria yeye au anaopanga yeye. Kwa mfano unapata mshahara unaenda kunywa pombe. Unapata mshahara upo na marafiki zako unakwenda kuspendi sehemu zingine. Mwanamke wa hivi kwa kuwa anakupenda hawezi kulivumilia hilo. Hayo ni mambo miongoni mwa mambo machache mwanamke huwa nayo. Sasa baada ya kunisikiliza kwa maneno haya mafupi ninakwambia, usisahau kusubscribe, usisahau kutoa comments, pia usisahau kulike hapo chini. Tuma mawazo yako, maoni yako na ushauri wako. Asante na karibuni tena siku nyingine. Mungu awabariki sana katika hili na awape nguvu na uwezo wa kuendelea kuishi tena na tena hapa duniani.